Lakini mimi nataka nikwambie Diamond anamuogopa Rayvanny na Harmonize. Sasa maombi yale yatakuja kumuinua kijana. Maana kuna vijana wamemkimbiza maskini ya Mungu.
We, Diamond amekimbizwa?
Kuna vijana wamemtoa nduki. Diamond sasa hivi namba 3.
Eh?
Diamond sasa hivi ni namba 3. Harmonize na Rayvanny ndo mmoja namba 1 anaingia, mwingine anamwachia mwenzie anaingia namba 1, mwingine anabaki namba 2. Wanapokezana kijiti. Harmonize pamoja na Rayvanny. Diamond ndo ameganda namba 3 pale hatoki. Wamemtoa mbio vibaya.
Kwenye frequency.
Vijana wamemtoa kwenye reli. Harmonize na Rayvanny mna tabia mbaya, mmemtoa kwenye reli kaka yenu. Yaani kitendo cha kutoa single, I'm single, kitendo cha kutoa wimbo wa Forever, mmemtoa kwenye reli kaka yenu Diamond. Mmemtoa kwenye reli kaka yenu Diamond. Baba, ile ni misumari ile. I'm single na Forever ni misumari ya maana. Na ndio maana wale walikuwa wanakimbizana Forever I'm single, Forever I'm single. Kwa maombezi yale lazima atafute namba ya Nabii Malisa.
Jamaa labda angepokea upako akaanguka pale chini ingekuwaje?
Hiyo ingekuwa mapya. Hiyo ingekuwa mapya.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes. Bwana, kwenye PTV Tanzania leo nikaona nimtafute Mr. Pimbi tupige story kidogo. Jana ilikuwa ni siku ambayo wanaita mtoko wa Pasaka. Wengi waliona pale Mlimani City pale tukio kubwa lilikuwepo pale ama lilifanyika pale. Tuliona viongozi mbalimbali wa dini walikuwepo pale, watumishi mbalimbali walikuwepo pale, waimbaji maarufu Tanzania wa gospel walikuwepo pale, akiwepo Christina Shusho, Rose Muhando, Marikia huyo naye alikuwepo pale. Lakini kitu ambacho kilishangaza watu ni pale ambapo Diamond Platnumz aliwekewa mkono. Diamond aliombewa kwa mara ya kwanza kabisa na Nabii Malisa, kitu ambacho kidogo kilizua gumzo. Lakini pia Diamond Platnumz alisoma neno la Mungu pale jukwani kuhusu mambo ya Pasaka na mambo ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nikawa nimtafute Mr. Pimbi, anazungumziaje Diamond Platnumz kuombewa na Nabii Malisa? Bwana Mr., habari za leo?
Gudi gudi mzee baba, ni aje?
Shwari.
Shwari kabisa mzee.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sawa, heri ya Pasaka mkuu.
Namshukuru Mungu Pasaka imetukuta ni wazima, na kwa wale ambao imewakuta hawako timamu kiafya, basi tuwaombe dua na wao afya zao zitengamae na waendelee na mchakato mwingine.
Umeadimika sana mzee, nikajua labda umeenda Kigoma kwenu Kigoma, ukasherekee Pasaka na wazazi wako, wajomba, mashangazi na ndugu wengine pale Kigoma. Maana muda mwingi sana Mr. Pimbi, ndugu zako wa Kigoma na wanawaga wanatoa comment, bwana Pimbi rudi Kigoma bwana, tumekumisi.
Naonaga pia hiyo comment ya kuadimika ni majukumu tu. Unajua sasa hivi ninafanya kazi na Uber, kwa hiyo tulikuwa tunakimbizana na sikukuu kwamba isifike sikukuu afu tukawa bado tuna viporo. Kwa hapa katikati tulikuwa tunakimbizana ili kumaliza kazi tupumzike vizuri kwenye sikukuu, sababu kuna sikukuu ya Pasaka, lakini baada ya sikukuu ya Pasaka kuna Idi. Kwa hiyo hii bosi akasema tukimbizane na kazi ili sikukuu zinapokuja watu wamepumzika, lakini tunapokimbizana na kazi na mzigo ndio unaingia wa kutosha.
Sawa, uliona Diamond Platnumz Simba baba lao kuombewa ama kutamkiwa neno la baraka na mtumishi wa Mungu Nabii Malisa. Wewe umepata picha gani?
Kwanza mimi na washangaa watu ambao wanamshambulia Diamond Platnumz kuombewa na Nabii Malisa, kwa sababu wengi wanasema wewe Muislamu sijui ni nani, lakini vile ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida kwa sababu yule ni nabii. Kama mtu unaweza ukafikia hatua unataka kuondoka sehemu au unataka kufanya jambo lako, baba yako akakuombea, mama yako akakuombea, shangazi akakuombea, mjomba akakuombea, sasa yule ni nabii. Kuomba sio kitu kibaya, ni kitu kizuri tu. Kwa hiyo mimi binafsi sijaona baya, na ukizingatia Diamond amepotea kimziki. Kwa hiyo swala la kuombewa kidogo linaweza likaamsha mziki wake. Swala la kuombewa Diamond na Nabii Malisa
Kuombewa
linaweza likaamsha mziki wake kwa sababu amepotea kimziki. Kwa hiyo tutegemee baada ya maombi haya kutoka kwa Nabii Malisa tunaweza tukaona sasa ule mziki wa Diamond sasa ukifufuka upya.
Okay.
Kwa hiyo huenda Nabii Malisa akamfufua Diamond Platnumz kwenye muziki.
Yani yale maombi ndio yatafufua matumaini ya Diamond Platnumz kimziki, kwa sababu Diamond alikuwa ameshapotea, ameteketea kabisa kimziki. Sasa maombi yale yatakuja kumuinua kijana. Maana kuna vijana wamemkimbiza maskini ya Mungu.
We, Diamond amekimbizwa?
Kuna vijana wamemtoa nduki. Pumzi imekata. Kuna kijana katoa single, alafu kuna kijana katoa Forever. Wamemtoa mbio vibaya. Wamemtoa mbio vibaya.
Kwenye frequency.
Vijana wamemtoa kwenye reli. Harmonize na Rayvanny mna tabia mbaya, mmemtoa kwenye reli kaka yenu. Yaani kitendo cha kutoa single, I'm single, kitendo cha kutoa wimbo wa Forever, mmemtoa kwenye reli kaka yenu Diamond. Kwa hiyo Nabii Malisa maombi yake yanaweza yakasaidia. Maka Diamond alisema mwaka huu ni wa mawe, lakini umekuwa sio mwaka wa mawe. Umekuwa mwaka ambao alisema ni back to back. Oh, kuna magunia sijui nini. Yako wapi? Baba, ile ni misumari ile. I'm single na Forever ni misumari ya maana. Na ndio maana wale walikuwa wanakimbizana Forever I'm single, Forever I'm single. Kaka yao kajichimbia, hataki hata kutoa nyimbo. Na wakati alisema mwaka wa kutoa nyimbo huu.
Sawa. Diamond alisema kwamba mwaka jana alikuwa anafanya biashara, ila mwaka huu ndo mwaka ambao Diamond Platnumz atakimbiza kweli kweli, atakiwasha kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na uliona kabisa Diamond Platnumz alianza na ngoma mbili, alianza Yatapita, akaja Zuena, na akasema kwamba Ramadhani ikiisha nitaanzia pale ambapo nimeishia. Maana yake ataanzia pale ambapo aliishia kwenye zile ngoma mbili.
Diamond alisema huu mwaka ni wa kwake. Lakini mimi nataka nikwambie Diamond anamuogopa Rayvanny na Harmonize.
We.
Nakwambia kinachosababisha Diamond alisema yeye huu ni mwaka wa kuachia back to back. Kinachosababisha asiachie back to back, anaogopa upepo wa msingo, anaogopa upepo wa Forever. Ndio maana amekaa kimya, hataki kutoa nyimbo, wakati yeye alituahidi huu ni mwaka wa kuachia mawe back to back.
Sasa nasema kwamba ngoja kwanza nani Ramadhani ishe.
Bado.
Ataanzia pale alipoishia.
Ramadhani kwani imekuja lini jamani? Si mwezi huu na mwezi ulioisha ule mwishoni mwishoni. Tangu mwezi wa kwanza Diamond alisema yeye ni back to back. Sasa baada ya Zuena na yatapita, mbona hatujaona back to back? Hii si Ramadhani. Rayvanny si ameachia dude? Harmonize si ameachia dude? Mbona anafanya vizuri? Ukiogopa Ramadhani, tafsiri ni kwamba mziki wako huuamini.
Kashaweka wazi kwamba subirini mambo yaishe haya.
Mambo gani? Tumeshamsubiri tangu mwezi wa kwanza. Huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4. Tangu mwezi wa kwanza tumemsubiri Diamond.
Sasa amekaa mwezi mmoja hajaachia ngoma.
Yaani yeye tu ashukuru Mungu, Nabii Malisa amemuombea. Hilo linaweza likaokoa jahazi. Lakini jahazi la mziki wa Diamond lilikuwa limeshazama. Yaani boti linalobeba mziki wa Diamond lilikuwa limeshaanza kuingia maji. Tayari kwa kuzama. Anayeokoa boti hilo na jahazi hilo Nabii Malisa.
Kwa Diamond amshukuru Malisa.
Anatakiwa kumshukuru Malisa, tena amshukuru sana.
Kwamba asante sana Nabii, umeniona.
Nabii umeniona, umefufua matumaini ya mziki wangu. Mimi nakwambia Nabii Malisa ndo aliyefufua matumaini. Na hapo usifikiri Nabii Malisa kamaliza. Yaani Diamond inabidi awe anaombewa mara kwa mara na Nabii Malisa ili afanye vizuri kimziki, akimbizane na vijana. So maombi haya ndio itakuwa mara kwa mara.
Awe anamuona nabii.
Awe anamuona nabii hapo kidogo mambo yataenda sawa.
Hatujaona pale Diamond Platnumz akichukua namba ya Nabii Malisa. Kwa nini?
Yule sajifanya superstar, lakini pale lazima atakapo baadaye atakuwa kaomba, jamani hebu nitafutieni namba ya Nabii Malisa. Lazima aombe. Kwa maombezi yale lazima atafute namba ya Nabii Malisa.
Ili wao wanawasiliana kabisa.
Sasa unadhani nini? Wana kasi kubwa sana Rayvanny na Harmonize wana kasi. Yaani sasa hivi wao ndo huyu namba 1 mke namba 2, namba 1 Diamond sasa hivi namba 3. Diamond sasa hivi ni namba 3. Harmonize na Rayvanny ndo mmoja namba 1 anaingia, mwingine anamwachia mwenzie anaingia namba 1, mwingine anabaki namba 2. Wanapokezana kijiti. Harmonize pamoja na Rayvanny. Diamond ndo ameganda namba 3 pale, hatoki. Hatoki nakwambia.
Kwa hiyo Hii namba 1, namba 2 wanachuana vijana, wanafunzi wanachuana.
Wanafunzi wanachuana, Harmonize pamoja na Rayvanny wanaachiana kwa awamu.
Wanafunzi wa Bigi.
Bigi sasa ametepeta. Bigi mpaka anakimbilia maombi ya nabii.
Mimi ndio mwalimu wa Harmonize na Rayvanny mimi.
Akakimbilia akaenda kutulia pale kwa Nabii Malisa.
Sasa jamaa pale labda angepokea upako alafu akaanguka pale chini ingekuwaje? Maana tunajua siku hizi kuna upako, zile nguvu za upako kwamba ukiwekea mkono unaanguka chini. Jamaa labda angepokea upako akaanguka pale chini ingekuwaje?
Hiyo ingekuwa mapya.
Lakini kuna watu wengine ambao wanakupinga kwamba Mr. Pimbi unaongea tu kwa sababu napata vipesa kwa Rayvanny, kwamba Diamond ni namba 3, kwamba jeuri ya pesa kutoka kwa Rayvanny ndio inakupa jeuri wewe kusema kwamba Diamond ni nafasi ya 3.
Mimi tangu sijaanza kufanya kazi na Rayvanny nilikuwa naongea. Sija kurupuka kwanza kuongea kwa Rayvanny. Ya, nilianza kuongea kabla kuanza kufanya kazi na Rayvanny. Na siku zote mimi ni mtu wa kunyoka. Si leo hapa nimesifia Single Again, mimi na wewe nimekwambia wanachuana Rayvanny pamoja na Harmonize. Mmoja anakamata namba 1, mwingine anaingia, mwingine anatoka, mwingine anaingia. Hawa ndio wanaochuana. Mbona nimesema ukweli? Na watu wanasema mimi na Harmonize hatupendani, lakini hapa nimesema ukweli. So mimi Mr. Pimbi ni mtu wa kunyoka. Ni mtu ambaye sina makondo makando. Mimi mtu akistahili sifa yake nampa. Kama hastahili sifa yake sikupi sifa yako. Not mark my words, Diamond ni namba 3. Na hiyo namba 3 akikaa vibaya Marioo anamtoa. Akikaa vibaya sasa hivi Diamond yuko kwenye namba 3. Na haonyeshi jitihada za kutoka kwenye namba 3. Hakuna jitihada za kutoka. Labda hayo maombezi ya Nabii Malisa yanaweza kusaidia. Lakini mimi sioni kwa namna yoyote ambayo Diamond anaweza karudi kwenye namba 1 akamtoa Rayvanny pamoja na Harmonize, sioni. Binafsi mimi sioni.
Huoni dalili?
Mziki wa Diamond ushaisha. Mimi nisikilize mimi. Mziki wa Diamond abaki mfanya biashara tu. Kwa ushauri wangu mimi Diamond astafu. Mziki si hakuna kustafu. Astafu Diamond.
Okay. Sawa, tumezungumza, ningetamani tuishie hapo. Labda neno moja kwa Nabii Malisa baada ya kumuombea Diamond Platnumz. Mpe neno moja Nabii Malisa kwa ushirikiano huu na upendo ambao Nabii Malisa ameonyesha kwa Diamond Platnumz.
Mimi namshukuru Nabii Malisa kwa sababu ametuokolea kijana wetu. Kijana alikuwa amesha mwelekeo huu wa muziki wake ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo kupata maombezi kutoka kwa Nabii Malisa ni jambo kubwa sana. Yule ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi nimshukuru Nabii Malisa. Mimi nimshukuru Nabii Malisa kwa hiki alichokifanya. Tumuombee nabii wetu azidi kuishi miaka mingi.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?